So that you can work hard and be the best.
Shut up, shut up. Una motivate watu ukiwa kama nani?
Ah. Ah.
Eh? Eh? Mbona umekuja mbele yangu? Eh? Mbona umekuja hapa mbele yangu? Kafe
Nimekuja tu ndio ni advice wanafunzi.
nini? Unawa advise nini? Sasa wewe labda upatie watu advice. Dawe. Eh? Wewe si ni mkora? Eh?
Yes.
And you are just
Yes.
like your father.
Yes.
Kia umeharibu. Umeharibu. Hebu piga magoti hapa kwa sababu mic yangu haiongei. Piga magoti. Shika hii. Piga magoti. Eh?
Mwalimu, lakini unanionea.
Nimekuonea nini? Si uko na macho yako? Hmm? Hmm? You are just like your father.
Yes.
Unajua hii ndio makosa baba yako alifanya in wakati tulikuwa shule.
Yes.
Nakwambiaka tulisoma na your father.
Yes.
Hmm?
Yes.
Si alisimama 2022 election MCA.
Yes.
Akapata kura ngapi?
Tatu.
Eh? Mbili, mbili, si moja alispoil.
Tatu.
Na unajua hata mama yako hakukupigia kula, hakumpigia kula, si ndio?
Yes.
Si mama yako hakupigia baba yako kula?
Yes.
Kutoka hapo akachaguliwa treasurer wa Mnanda. Ni ukweli?
Ukweli mwalimu.
Eh?
Yes.
Akapewa pesa, akapewa pesa.
Yes.
Badala aeke pesa ya wanakijiji akapotea. Akaenda wapi? Sabina Joy. Si alienda akakula hiyo pesa yote?
Yes.
Akaharibu hiyo pesa yote. Sisi ndio tulimuokota huko town. Ni ukweli ama si ukweli?
Yes. Ukweli mwalimu.
Hmm?
But ni kukua humble. It's just a humble big.
Acha aliishi kusema hivyo. Wakati sisi tulikuwa tunaulizwa, nyinyi mnataka kukua nini? Sisi tulikuwa tunataka kukua, tunasema mimi nataka kukua engineer, ni venye tu kukua mwalimu ni talent. Haya, wengine walikuwa wanasema wanataka kukua pilot, wengine wakasema wanataka kukua madaktari. Baba yako unajua alisema nini?
Yeah, engineer.
Magician. And I am not surprised that ile magic amefanya saa hii ni kupata mtoto mtundu kama wewe. Eh? Amka sasa.
Yes. Yes.
Be a responsible Kenyan.
Yes.
Geuka. Mko aje?
Ah.
Eh, simusalimike eh?
Ni umenihurumia? Eh?
Nini?
Ni microphone.
Oh, very nice, very nice. Okay, talk to me now. Tell me.
You know, kuna kitu nilikuwa nataka kuambia watu.
Eh? Eh?
Back in high school.
Eh?
Back in high school kulikuwa na hao walimu walikuwa na funny.
Walikuwa funny.
Walikuwa sana sana wa physics.
But sasa kulikuwa na a bad day in office.
Walikuwa wanakuja na dry jokes.
Kuna siku mwalimu mwingine wetu alikuwa anakuja, amekuja kwa class, anapiga sasa jokes, but sasa jokes ni dry.
Eh. Yes.
Yeah? Msicheke hizi jokes ni dry.
Yeah, msicheke.
Mnakataa kucheka kabisa, anaona class haicheki, anajaribu kuwafunza lakini hamcheki, anajaribu kupiga jokes lakini zimekataa. Alikuwa anakuja hivi.
Yes.
You know the current president of the Republic of Kenya, he was my classmate.
Yes.
You know. Yeah? Anaona hiyo ijaenda.
Anaenda ingine.
Unasikia ameenda ingine. You know, in Kenya there is no a police who is a Mokorino. Yeah. Ah. Sasa alikuwa anafika mahali sasa anajaribu na joke moja ya mwisho.
Yes.
Hii ikikataa
Inakuwa shida.
anageuka.
Mm.
Alikuwa anakuja unasikia amesema, no, when I was in high school, unajua wakati tulikuwa primary school sisi tulikuwa tunaenda miguu tupu.
Yes. Yes.
Na nilikuwa miguu yangu ilikuwa na cracks, unajua cracks?
Yeah.
Ilikuwa na cracks. I used to crack jokes. Sasa alikuwa anaona sasa mmekataa kucheka kabisa. Design alikuwa anageuka, ndio sasa ilikuwa inafanya hiyo kitu ikuwe mbaya. Alikuwa anageuka amebadilisha sura. Ameona mmekataa kucheka, alikuwa anageuka hivi. Na prefect, in 2013 kuna assignment nilipeana. I hope.
Na mimi huendelea kuambia watu kama kuna kitu unafaa uhepe ni bangi.
Ehe. Bangi si mzuri we.
Bangi huku affect.
Avoid.
Yeah.
Vibaya sana.
Kuna kijana nakumbuka wa kijiji yetu, unamjua?
Namjua.
Kijana ameenda akapata babake, akamwambia dadi, nataka unigawie shamba.
Baba yake akamwambia, unajua baba yake alikuwa ni hao watu walikuwa wamepigana Mau Mau.
Tumzee hivi.
Siwezi kukatia shamba, nilipigania, ukitaka yako pia enda upigane na wazungu.
Babangu, nataka unigawie shamba, nitakuua wewe.
Hakuna shamba nakupatia, niue.
Babake akifikiria ni mchezo, kijana akaenda akachukua panga, akatakata babake.
Ehe. Ehe. Akamuua.
Alafu bangi ni mbaya, akajipeleka kwa polisi.
Ikamuonyesha ajipeleke kwa polisi.
Kesi ikaendelea, ikafika siku ya kesi nini, jaji akaongea.
Ehe. Akapelekwa kotini.
Yes.
Ehe.
Ikafika time sasa jaji ashaongea, ashamhukumu.
Amemsomea mashtaka yote.
Ndio hiyo.
Ehe.
Sasa kijana, uko na jaji sasa, kuna kitu unaweza taka kujitetea before tukupeleke ndani?
Mhm. Ehe. Ehe. Ah, ningetaka kuuliza koti inisamehe.
Ai, unasemewa aje na umeua babako?
Si hata nyinyi mnaona mimi ni orphan. Na unajua
Hii bangi kuaffect hata ukizeeka, ukizeeka ishangi.
vibaya sana. Na unajua hiyo kitu ishangi. Inakuaffectingi mpaka saa hii, mpaka ukizeeka.
Ndio mnafaa muachane nayo, yes.
Hata ukivuta bangi mpaka miaka 30, alafu uachie hapo, hata ukifika miaka 70 lazima itakuaffect.
Itaendelea kukuaffect.
Unajua kuna mzee fulani wa kwetu.
Namjua sana.
Okay, si unajua saa hii mtu akikufa unapelekangwa mochari. Okay, hii ni joke, msikue emotional.
Msikuwe emotional.
Unapelekangwa mochari.
Unaweka kwa ice.
Unawekanga kwa zile shelf zinakuanga na ice.
Yes.
Na unajua watu wa mochari hawana huruma na wewe juu ushakufa.
Naonanga nini?
So wakikuweka pale kwa ice, siku yenye unakujiwa wanakutoanga, wanakuangusha tu chini pa.
Ndio ni ice itoke.
They don't care. Sasa kuna mtu wa kwetu alikuwa amekufa.
Ehe. Eh.
Sasa tukaenda mochari kumwendea na tukabeba ule mzai wetu alikuwa anavuta bangi. Sasa tukafika hapo ndio tunatolewa mwili.
Eh.
Sasa venye tumetolewa tu mwili hivi, wakatoa mwili wakamgongesha chini pa! Tukasikia huyo mzai hapo nyuma ameuliza, "Guys, si mtamuua?" Hmm? Unajua being born in a, we come from different backgrounds.
Different backgrounds.
Unajua hata hapa you mnajua mmetoka mahali background tofauti tofauti.
Kuna mtu kwao ni matajiri, kuna wao watu ni humble.
Kuna mtu yeah, wametoka humble background kama Kafengo.
Yes. Yes.
So ufai kujibana sasa tukiwa first year, huyu jamaa baba yao alikuwa ameuza shamba. Sasa hiyo time alikuwa rich kid. Alikuwa na pesa. So anytime alikuwa anaitisha pesa, alikuwa anapewa.
Yes.
Akiitisha pesa yoyote tu.
Hata nikicommand.
Yeah, sasa shida ilikuwa angeitisha pesa na threat, anapigia mama yake simu, anamthreat, anamuitisha pesa. Kama ile siku ulipigia mama yako.
Nakumbuka.
Yes, ukampigia simu. Sasa this is his mother now responding to the call.
Ah, ma'am.
Yes.
Mi nataka unitumie 20K ama nijiue siku ya leo.
Ah, son, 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 please, why would you make such a decision? Son, please, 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 20,000. You said 20,000.
Yes, I want to buy a laptop.
Okay, right now we don't have 20,000, but at least we have 18,000. Eh?
Yes.
I'm going to send it right now.
Right away, ma'am.
And once your dad come, I'm going to tell him to send you another 10,000, okay?
Thank you, ma'am.
Oh, please don't make such a decision, okay?
Okay, ma'am.
Sawa, sawa, after that.
Thank you. Yes.
Now, the makosa ilikujia, mimi sasa venye nilijaribu kupigia my mother.
Eh.
Sasa mamangu ajui threat ni nini. Sasa, yeah.
Oh, thank you. Thank you. Anasema tunamchekesha sana sana.
Anasema we are funny.
Tunamchekesha sana.
Now, sasa mimi nikaamua, nikaona venye huyo ana threat mama yake anashtuka, pia mimi nikaamua ku threat my mother.
Yes. Mhm.
Nikaenda nikachukua simu. Mam, nataka unitumie 2000 sahi ama nijiue.
Eh.
Okay.
Kidogo.
Nikasikia amengojea kidogo, akaconsult mzae kidogo, alafu akarudi kwa simu yangu.
Eh.
Oh, umesema ati unataka kujiua? Baba yako amesema ukuje ujiulie huku nyumbani tusiteseke kukuendea huko. Anyway, thank you very much.
Before we wind up, ni vibaya sana tutoke kama huyu jamaa.
Yes.
Unajua he is our deputy president. Before atuongeleshe tujue for advice, ndio?
Okay, okay.
Si iko sawa?
Sawa, kuwa bodyguard.
Yes. Ai.
Nakushikia mic.
Ai, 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 ai.
Kuyoyoma ni nini? Sasa thank you very much. Asanteni sana Mr.
Tumeshukuru sana.
KJ mwenyewe kwa platforms zote na Kafengo. Asanteni sana. Na kesho tunaangusha series moja sana, musisahau kuwatch pale YouTube channel.
Tunashukuru. Saa 1 tunaangusha comedy series.
Yes. Moto sana.
Thank you.
Asanteni sana. Thank you.
Tunashukuru sana.
Na mbona mnaangusha, msisimamishe?
Wafike hapo wacheke.
All right.
Thank you very much. I didn't know it was taking that long. Whoever gave them time said 2 minutes.